Wahindi huko. Mtu muhindi hajui hata kusoma, yeye ndiye clerk. Wewe uko hapa na umesoma. Muhindi hajui hata kuangalia kompyuta. Wewe unafundisha muhindi kompyuta na unalipwa 20,000, muhindi anakula 150.
Eyawa.
Eh? We Mkenya, so long as ukichelewa tu hata kidogo unafukuzwa kazi. Muhindi anakuja saa 3:30 na yeye anafanya mpaka saa 9 anarudi. We huoni hiyo?
Eh.
Bado unasema Adani ni sawa. Adani sawa wapi? Na bado ni Wahindi ni wale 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 tu. Kwanza Wajaluo wanasemanga Wahindi ni sawa. Wahindi wanachukia Wajaluo, mtu akona ndevu bwana sana.
Songa songa.
Mbaya sana. Mimi nafanya kwa Wahindi. Mimi nafanya tu juu kucha ngumu. Namwambia wewe ukinifukuza wewe pia maandamano naweka kwa kampuni. Mimi pia nakasia tu hapo.
Eh.
Juu kwanza I'm a Kenyan citizen by all means. By birth, registration na kila kitu.
By default.
Nilizaliwa mpaka nikikufa hapa nitazikwa Migori bado within Kenya. Kweli ama si kweli? Na Muhindi akikufa anachomwa anapelekwa huku India. Unasema huyu mtu akuje. Bado tunarudi for the second colonies. Hakuna colonies mbaya kama ya Wahindi.
Eyawa.
Hata mtu anasema Adani akuje. Wewe uko na 26 years unataka Adani akuje. Na Adani ata rule for 30 years. 30 plus 30 uko nayo 60. Wewe siku gani utapata hati mtu alikuwa anasema yeye haendangi airport. Uendangi airport sahau. Na wewe ndio tunataka upate kazi airport. Rigathi Gachagua haendi.
Eyawa.
Rigathi Gachagua, you must be tried to be innocent until proved in the court of law.
Guilty.
Bwana, najua sisi vile tuko hapa 90% we are Christian. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na Biblia inasema aje? There is life after death. Ama ni aje baba?
Yeah, ni ukweli.
There is life after what?
After death.
There is life after what?
After death.
Na Rigathi Gachagua hajakufa. Sababu gani tunalia?
Hajakufa. Kuna life.
There is life after death. Na Rigathi Gachagua hajakufa, ameenda tu hapa asab. Niseme for example, game kama ni 1-0. Umepiga first half 1-0. Na second half bado. Unasema aje nitakuja come back second half. Kule ama si kweli?
Come back, come back. Ya Liverpool.
Hii kitu ya Rigathi Gachagua imeenda tu first half.
Come back ya Liverpool.
Second half tunakuja.
Liverpool come back.
Na tumejipanga. Na tena Biblia inasema tu aje? Usilie kama wale ambaye wana hope.
Faith lazima ikue.
Hey, faith lazima ifanye nini?
Ikue.
Na tuko na faith, kila kitu kitakuwa sawa. Nikisema this Mr. Obiero, Mr. Speaker sir. Nasema hivi. Namwambia watu wa Central wote wametuachia Rigathi Gachagua.
Eyawa.
Peke yake.
Na Rigathi Gachagua tutakufa na wewe. Wewe ni shujaa. Bila Rigathi Gachagua ungejua Adani ni nani. Mluya ako hapa, Mr. Speaker, mzuri hivi. Mluya ako hapa anasema Rigathi Gachagua aende. Hawana kazi. Na Rigathi Gachagua alisema ile tumbo ya nani? Ya Mudavadi imekuwa kubwa juu anakula sea ya Waluya.
Ai ai ai. Ai, we Omar, weke kamera iende kwake bwana. Hey, kamera inakuja huku.
Waluya wote. Kidogo kwa mafans kidogo. Rigathi Gachagua oye.
Oi!
Rigathi Gachagua.
Oi!
Rigathi Gachagua oye. Rigathi Gachagua oye.
Oi!
Sasa nimalize.
Kumbe ako na support.
Nikimaliza nasema hivi. Waluya wamekonda juu ya Mudavadi. Haoni. Kazi yake haoni. Amekula sea zote. Tushike mkono ya Rigathi Gachagua hata kama inaenda chini. The truth man apart from Rigathi Gachagua ni mimi. Na Rigathi Gachagua ako pale, nilisikia mtu anasema bibi yake analia.
Eyawa.
Wewe ulikuwa unajua analia nini? Ule ni pastor. Yesu aliingia Jerusalem akiwa anafanya nini? Alilia nini? Yesu akiingia Yesu alilia nini?
Alia dhambi.
Alilia dhambi aliona. Ule mama alilia dhambi za Ruto.
Dhambi, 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 dhambi.
Alilia dhambi za Ruto.
Dhambi, dhambi.
Si dhambi za Gachagua.
Dhambi.